Marekani leo na Israeli wameungana na wanashindwa kumpiga Muirani kwa sababu Muirani sio Mwarabu. Yaani hana sifa ya unafiki. Na watu wamesahau kitu kimoja. Wamesahau kitu kimoja. Wale ni Waajemi, wale sio Waarabu. Yaani wale ni Waajemi. Wale ni Wafurusi. Ile ni Persian Empire. Yaani wale hawajawahi kushindwa vita tangu historia, wale hawajawahi kushindwa vita. Watu hawalijui hili. Watu wanadhani pengine wanafanya na Waarabu, na wale sio Waarabu wale. Ile ni Ajemi, ile ni Persian Empire. Soma katika historia zile dola kubwa duniani zilizopita miaka ya nyuma. Kuna Ottoman Empire, kuna dola ya Rome, kuna dola ya Persian Empire. Hizo ni dola kubwa. Na ukisema Persian Empire unaizungumzia Iran. Ndio maana unaona leo Marekani anapata shida kwa sababu yule sio Mwarabu. Na Marekani aliwahi kuwepo Irani, yani Marekani aliwahi kuwepo Irani, aliwahi kuwepo pale. Unajua kabla ya mapinduzi ya 1979, 1978, 1979, Irani ilifanya mapinduzi kutoka kwa Shah, mfalme Shah. Shah alikuwa ni kibaraka wa Mwingereza. Na ukisema Mwingereza na Marekani manake ni baba na mama. Na Shah alikuwa ni kibaraka wa Mwingereza. Na Shah alikuwa anaondosha mifumo ya Wafurusi. Alikuwa analeta mifumo ya kimagharibi katika ardhi ya Wafurusi. Bali rasilimali za Wafurusi Shah alikuwa amechukua anawapa watu wa Ulaya, mafuta, sio ghasia gani, utamaduni wa kutembea uchi kwa umeingia pale Irani. Ndio unaona yule Imam Khomeini akaanzisha vuguvugu la mapinduzi akiwa Ulaya. Mwisho wa siku wale raia kwa kushirikiana na Imam Khomeini wakaja wakampindua mfalme Shah ambaye alikuwa ni kibaraka wa Marekani na Mwingereza. 1979 hiyo. Anapinduliwa Shah, anaingia Imam Khomeini. Na ndo mpaka leo unaona misingi ya Wairani imesimama. Walirudisha misingi yao ile ya Wafurusi kwamba wana culture yao, utamaduni wao, wana misingi yao. Yani namna itakavyokuwa wao hawataki kuishi nje ya misingi ya Kifurusi. Ndio unaona lile limekuwa taifa imara ile. Lakini Waarabu walipoingia wale jamaa wakawapiganisha, wakafanikiwa, wakawagawa, wakaweka watu wao. Ndio maana mpaka leo Waarabu wamekuwa hawana nguvu. Lakini kwa Irani pale amechemsha, ameshindwa. Kwa hiyo Irani ndio taifa pekee limebakia la tetea Middle East, hakuna taifa lingine. Swali la kujiuliza, je, Irani ni taifa la Kiislamu? Maanake tunajua si wa Irani asilimia kubwa ni Mashia, na kuna mgogoro mkubwa kati ya Ahlus Sunna wal Jamaa na Mashia katika baadhi ya mambo.